Mwanangu, kusudi la Mungu kwenye maisha yako likifunuliwa huwa linakuja na tabia zake. Tabia ya kwanza, itakutenga na watu ambao hawajaambatana na kusudi lako. Kile ulichokibeba kitaamua watu wa kuambatana nao. Kusudi la Mungu lina uwezo wa kukubadilishia staili ya maisha. Ulikuwa unaishi kwa namna fulani, kwa sababu ya lile tu kusudi ulilolibeba linakubadilishia mpaka namna ya kuweza kuishi. Kusudi la Mungu linakubadilishia hata namna ya kuvaa, kwa sababu ya kile ulichokibeba kinakubadilishia hata namna ya kuweza kuvaa. Kusudi la Mungu lina uwezo wa kubadilishia mahali pa kuishi. Kusudi la Mungu linaweza kukubadilishia mahali pa kuishi. Kusudi la Mungu uliolibeba inaweza kubadilishia aina ya chakula. Chakula, yaani namna ya kula kunaweza kubadilisha kulingana na kusudi uliolibeba. Kusudi la Mungu linaweza likakuzuia mahali ulipokuwa unapapenda kwenda, kwa sababu umelibeba kusudi la Mungu likakuzuia. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikapotea maishani mwako. Usilalamike kwa nini vimepotea maishani mwako. Vinaweza vikapotea kwa sababu ya kusudi. Unatakiwa uliangalie na kuliheshimu kusudi la Mungu ambalo ameweka ndani yako kuliko kuviheshimu vitu au watu. Kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo vinaondoka na Mungu anaviondoa kwenye maisha yako, ukiendelea kuving'ang'ania utapishana na kusudi la Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kwamba wewe ni nani kwa wakati huo na Mungu anataka ukaeje. Kusudi la Mungu linaweza kukubadilishia hata namna ya kuongea. Watu wakasema mbona fulani amebadilisha namna ya kuongea. Kusudi linaweza likambadilishia mtu namna ya kuongea. Alikuwa anaongea tu ovyo, lakini ghafla kusudi limekuja kwake limembadilishia hata namna ya kuongea. Haongei tena kama mara kwanza. Na wengine wanasema kwamba mbona anajifanya. Kusudi la Mungu linaweza kubadilishia hata namna ya muondoko. Utajikuta umebadilika kabisa kutembea. Watu wanasema mbona amebadilika kutembea? Kusudi limekubadilishia namna ya kutembea. Lifuate kusudi la Mungu. Acha kuangalia mazingira, acha kuangalia watu. Na usisahau wewe ni wa thamani katikati ya wengi ambao Bwana amewakusudia. Alikujua kabla mimba yako haijatungwa. Mtambue Mungu, acha kufuata mazingira.